Haleluya! Ndugu zangu, tunapomtumikia Mungu kwa moyo mkamilifu, Mungu yeye anajua nia ya moyo wa kila mmoja. Huyu Daudi alipokuwa amewekewa mafuta akiwa ni mfalme, huyu Daudi aliweza kupita katika changamoto nyingi. Alipita katika vita, alikuwa na vita vingi na kupigana na mataifa mbalimbali. Mungu wetu atusaidie sana. Pamoja na kupita katika mapito yote hayo, ndani yake akakusudia kumjengea Bwana hekalu. Akawa na ndoto za kumjengea Mungu, na alipokuwa na hizo ndoto akafikia hatua akaziwakilisha mbele za Mungu. Haleluya! Wakati huo Daudi alipomwambia Bwana ya kwamba mimi nahitaji nikujengee hekalu, Mungu akamwambia ya kwamba Daudi, ni kweli unachokisema ninakisikia, lakini Daudi, kumbuka umepita kwenye vita vingi. Kumbuka Daudi, umemwaga damu nyingi. Daudi, huwezi kunijengea hekalu. Mungu wetu atusaidie sana. Biblia imeeleza wazi ya kwamba Mungu anatafuta mioyo yote. Unapoona tumekusanyika kwa jinsi ya namna hii, ni kwa sababu moyo wako ulitafutwa, na Mungu wetu ndiye aliyekutafuta, na Mungu wetu ndiye anayejua mawazo unayoyawaza kila itwapo leo. Mungu atusaidie sana wapendwa. Maana yake mwanadamu mbele za Mungu hawezi kujificha. Biblia inaeleza wazi ya kwamba mbele za Mungu wetu sisi tu dhahiri, hatuwezi tukajificha kwa lolote lile. Mungu wetu apewe sifa wapendwa. Wakati huo Mungu akamwambia ya kwamba Daudi, huwezi kunijengea, maana mikono yako ilimwaga damu nyingi. Haleluya. Ndugu zangu, katika utumishi wetu huu kila kitu kinajulikana, kila kitu kiko wazi, na ndiyo maana Biblia inaeleza wazi ya kwamba mtu yeyote anapokuwa akitenda jambo lolote lile, Biblia inaeleza wazi ya kwamba moyo wa mtu huyo, matendo yale aliyoyatenda yatafuatana naye, yakiwa ni mazuri, yakiwa ni mabaya, lazima matendo ya mtu huyo yaweze kufuatana naye. Mungu wetu atusaidie sana. Mungu akamwambia huwezi kunijengea hekalu. Akamwambia miongoni mwa watoto wako ndiye atakayekamilisha jambo hilo unalokusudia kulifanya. Haleluya! Ndipo sasa tunaposoma haya maneno ambayo tumemaliza kuyasoma, Daudi akamwambia Sulemani mwanaye, akamwambia mwanangu Sulemani, hebu mjue Mungu na umtumikie kwa moyo mkamilifu. Haleluya! Kwa moyo mkamilifu, moyo unaomheshimu Mungu, moyo unaojua kunyenyekea mbele za Mungu. Mungu wetu tusaidie sana. Wapendwa, kuwa na moyo mkamilifu, zipo hatua zake zinazosababisha huyu mtu awe na moyo mkamilifu. Haleluya. Daudi akamwambia Sulemani, mwanangu, mjue Mungu wa baba yako, Mungu aliyetuvusha, Mungu aliyetupitisha katika mapito, tukapigana vita tukashinda. Mjue huyo Mungu wa kweli na umtumikie kwa moyo mkamilifu. Haleluya. Ninamshukuru Mungu sana ninapokuwa nikiyasoma maneno haya. Nilipokuwa nikiyasoma haya maneno, Mungu alinipeleka nikaingia katika hali ya ndoto, lakini ikawa sio ndoto, Nikiwa ninatafakari, Mungu akanipitisha kanisani mahali hapa, akanionyesha jengo hili. Aliponionyesha hili jengo, akaniambia hili jengo nalo liona watu wanakaa kwa kupumzika, ni kwa sababu wapo watumishi walioweza kutumika, waliokuwa na mioyo mikamilifu, waliojua jambo la kuweza kufanya. Ndiyo maana unaliona hilo kanisa limejengwa kwa jinsi ya namna hiyo. Haleluya! Lakini pia akaendelea kunionyesha vitu hapa kanisani. Mungu akanionyesha hizi meza unazoziona mahali hapa. Mungu akaniambia kwamba zile meza unazoziona hakuna mchango wa kanisa ulioweza kukusanywa kwa ajili ya changizo ya hizi meza, lakini kwa kuwa walikuwa na mioyo mikamilifu, wakamjua Mungu amesema nini. Walio wengi, Roho wa Mungu aliniambia kwamba hawakupenda majina yao yatajwe, hata kama wamefanya mambo ya namna hiyo, maana walimheshimu Mungu kwa sababu mioyo yao ilikuwa ni mikamilifu. Jina la Bwana lipewe sifa. Nikaanza kujiuliza, Mungu unataka kuniambia nini kuhusiana na haya maneno? Mungu wetu tusaidie sana. Akasema sio hayo tu, kuna wengine walitoa viti vyao, walitoa hela zao, wakanunua viti, na kwa sababu hiyo walionyesha moyo wa kunitumikia mimi. Mungu wetu tusaidie sana. Moyo mkamilifu, mpendwa, unapojulikana mbele za Mungu, Mungu anajua ya kwamba wewe unamfahamu na yeye anakujua. Jina la Bwana lipewe sifa. Nikamuuliza Mungu, unataka kuniambia nini kwa hawa watu ambao hawakupenda kuonekana? Haleluya. Kwa hili sikupata jibu. Mungu wetu tusaidie sana. Ndugu zangu, lazima tujue ya kwamba kila kitu tunachokifanya kwa moyo uliokamilika, kwa moyo wa kumheshimu Mungu. Walio hapa tumeshuhudiwa na wazazi wetu, wametulea wakatufundisha ili ya kwamba tuweze kupokea wokovu. Ninamshukuru sana mama yangu, alifanya kazi nzuri ya kunilea, alinifundisha jinsi ya kumtumikia Mungu. Hakika yako unapoona nimesimama mbele yako, mama yangu alifanya kazi kubwa, na mama yangu ni mtu wa Kabale pale Manyofu Kalinzi. Sema sawa, wao wanafahamu. Haleluya, wanafahamu. Lakini sisi tumekulia huko baharini, ndiko nyumbani, katika kijiji cha Kiziba ndipo nyumbani. Unajua, wakati mwingine mtu anaweza kawa na maswali anajiuliza uliza, ajiuliza uliza, yule mtu ni nani na ametoka wapi? Haleluya. Hajanisahau, amenigusa, amenigusa katika wimbo wake. Jina la Bwana lipewe sifa. Lakini nataka nikwambie, unapoona tumekusanyika kwa jinsi ya namna hii, ni kwa sababu Mungu anatafuta mioyo ya watu, watu wanaomheshimu, watu wanaonyenyekea, watu wanaoshuka. Hawa lazima Mungu aseme nao, na lazima Mungu atende jambo juu yao. Jina la Bwana lipewe sifa. Unapoona tumekusanyika kwa jinsi ya namna hii, Mungu anasema na mtu kwa njia tofauti tofauti. Yamkini unaweza ukashuhudia ukaiona ibada ya leo kama ibada ya kawaida, lakini mwingine anabubujika, mwingine anajisikia ya kwamba Mungu amenigusa, Mungu amenitetea. Ni kwa sababu ana mawasiliano mazuri na Mungu. Haleluya. Kuna hatua unazoweza kuzichukua. Haleluya. Ndipo Daudi akamwambia hivi, mwanangu Suleiman, mjue Mungu wa baba yako, Mungu aliyeniita, Mungu aliyenitoa katika mapito ya kudharaulika. Nilikuwa sifai, lakini Mungu akaonekana akaniita katika ndugu zangu wengi.
Jina la Bwana lipewe sifa. Moyo mkamilifu, moyo mkamilifu mbele za Bwana unaongea. Haleluya. Hebu tuangalie hatua tunazoweza kuzipitia, hatua ili mioyo yetu endelee kuwa mikamilifu. Wakati tunapojiandaa kwa jambo hili, lazima tujue ya kwamba Mungu anahitaji mioyo mikamilifu. Hatua ya kwanza, wapendwa, ni kuulinda moyo. Haleluya. Wapendwa, moyo unalindwa. Jina la Bwana lipewe sifa. Hatua ya kwanza ili tuweze kumtumikia Mungu tukiwa na mioyo mikamilifu, jambo la kwanza au hatua ya kwanza ni kuulinda moyo wako. Jina la Bwana lipewe sifa. Tunaweza tukaulindaje? Na kwa nini tuulinde moyo? Jina la Bwana lipewe sifa. Ukisoma katika kitabu cha Yeremia ile sura ya 17 na ule mstari wa 9 kama sijakosea, Biblia inasema ya kwamba moyo wa mwanadamu, ukiangalia pale anaeleza maneno mengi kuhusiana na moyo wa mwanadamu. Moyo wa mwanadamu una ugonjwa wa kufisha. Moyo wa mwanadamu una madhara makubwa. Ndiyo maana tunastahili kuulinda moyo, maana Mungu mwenyewe anauchunguza. Akiuchunguza na kutafakari, anagundua ya kwamba moyo una ugonjwa wa kufisha. Mungu atuhurumie sana. Angalia moyo ulionao. Lazima na mimi niangalie moyo nilionao. Haleluya. Je, ulikwisha kupatwa na ugonjwa wa kufisha? Mungu atatusaidia sana. Lazima tumtumikie Mungu tukiwa na mioyo mikamilifu, mioyo inayomheshimu Mungu. Na ndiyo maana nasema ya kwamba tukimuita yeye atatukaribia, lakini tukimwacha atatutupa milele. Mungu atusaidie sana wapendwa. Ndugu zangu, napoona tumekaa hivi, Biblia inaeleza wazi ya kwamba unabii haukuletwa popote kwa mapenzi ya mwanadamu, bali wanadamu waliyanena mapenzi ya Mungu. Jina la Bwana lipewe sifa. Yapo mambo walioyanena yanayoelezea habari za nyakati za mwisho. Yapo mambo ambayo wanadamu walitoa unabii, lazima tujue ya kwamba yatatimia. Haleluya. Hebu niende sasa tuangalie katika pale pale 29 na ule mstari wa 9, Nyakati ya kwanza pale pale, tuvuke tutusome haya maneno yatusaidie, ya kwamba mtumishi wa Mungu Suleiman atajenga lile hekalu, na Suleiman akawa tayari, ndipo akawatangazia watu, akawapa taarifa ya kwamba wanahitaji kumjengea Bwana hekalu, wanahitaji wamjengee Bwana hekalu. Watu wakafurahi, watu wakajisikia kutoa michango yao, watu wakajisikia kumjengea Bwana hekalu. Mungu wetu apewe sifa. Nimekuwa nikiyalinganisha haya maneno wakati kwenye mkutano wa mwaka kanisa lilipoambiwa kwa habari ya uzinduzi wa kanisa, watu walifurahi, wakasema haiwezekani, lazima tuchangie tule chakula, hii sherehe ni kubwa, tunahitaji tule, tunahitaji tukafurahi na wapendwa. Watu walitoa maoni yao, walitoa mawazo yao. Jina la Bwana lipewe sifa. Hii inaonyesha wazi ya kwamba wanahesabu hawa watumishi wa Bwana, wanaangalia gharama walizozitumia. Na nikiangalia hapa Mrusi, tunamshukuru Mungu sana kwa chochote kile unachokitoa, ukiwa unakitoa kwa moyo mkamilifu, hakika hicho kitu hakiwezi kusahau.
Watu wakafurahi, watu wakajisikia kufurahi, wakachanga michango yao, wakatoa sadaka zao, wakiwa na moyo wa kupenda, wakiwa wanamheshimu Mungu, wakijua ya kwamba hiki tunachokitoa ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu.
Amina.
Jina la Bwana lipewe sifa. Ndugu zangu, lazima tujue ya kwamba hata sasa sadaka tunayokwenda kuitoa ni kwa ajili ya kuwalisha watu watakatifu wa Mungu, hata na wale ambao hawajamjua Mungu. Kwa vyovyote vile, najua ya kwamba katika wiki yote hii kuna mambo uliyoyapitia, kuna mahesabu uliyoyapitia, ukajaribu kuainisha, lakini tangazo likaendelea ya kwamba tutakuwa na changizo. Mungu wetu apewe sifa. Sasa wakati wake ni huu. Nikuombe sasa, maana siwezi nikaeleza vitu vingi, maana tunataka kwenda kuhitimisha ibada yetu hii. Siwezi kueleza vitu vingi, lakini sasa